Boni bwana, tumeshuhudia hapa mchezo wa Simba dhidi ya Dodoma Jiji. Kiporo hichi bwana leo kimepashwa, kimepashika. Mnyama Simba anaibuka na goli 6-0. Huu unakuwa ni ushindi mkubwa kwenye ligi kuu tangu ligi ianze msimu huu. Mlishinda nyinyi goli 6 ila mkaruhusu goli 1. Hizi ni 6-0.
Sasa bodi ya ligi wakiposti wakiandika ule ndo ushindi mkubwa kuliko mwingine, nitakubali. Lakini as we speak tumeshinda 6, wao wameshinda 6. Hiyo sasa wameshinda 6-5, 6-1. Hiyo ni nyie mnatengeneza tu debate kuonekana mwingine ndo amepata ushindi mkubwa na mwingine amepata ushindi mdogo. Lakini obvious Simba wameikuta tena rekodi yetu kama tulivyoipita rekodi yao ya timu ya kwanza kushinda magoli mengi 5-2 dhidi ya Kagera. This time wamekuja tena kwenye ushindi wetu wa 6-1 na wao wamepata magoli 6. Tunawapongeza, lakini bado ni mapema. Yanga kuna wapinzani hao waliobaki, kuna mmoja akiingia vibaya tunaenda kuandikisha ushindi wa goli 8 mpaka 9 kwenye ligi.
Bwana, kiwango kilichoonyeshwa leo na wachezaji wa Simba tofauti na kiwango na kilichoonyeshwa na wachezaji wa Simba dhidi ya TMA. Pengine kiwango cha leo kilikuwa ni mtego wa tarehe 8.
Kiwango cha leo cha Simba, magoli walioyapata, ushindi walioupata mkubwa unachagizwa pia na kikosi cha Dodoma Jiji. Kuanzia goalkeeper wao tayari ni edge goal. Haya, kuja kwa system za timu icheze vipi, mwalimu Maxime alivyoziweka. Kwa kweli leo mwalimu amewaponza Dodoma Jiji. Kwa sababu unacheza na Simba timu kubwa ambayo haitakupa relief ya wewe kuwashambulia muda wote, unaingia na wewe unataka kwenda kupishana nao nguvu. Mtego wa kwanza ambao Maxime alinasa kwa kocha Fadlu ni kutaka kushindana na Fadlu nguvu, wakati Fadlu ana wachezaji wenye vipaji vikubwa na wenye ubora mkubwa kuliko wachezaji wake. Nili expect leo pale mbele atapunguza forward line ile pale. Nili expect ataanza na Kasunda na Kipagwile, kama sio Kasunda peke yake na kuweka viungo wengi kina Oza, kina Ajib, kina nani, angeweka wengi kweli kweli. Nadhani at least angepunguza idadi ya magoli. Kwenda kwenye mechi dhidi ya Simba unaenda na mshambuliaji alisia katikati Paul Peter, pembeni unamwekea winga mwingine, na huku unakuja unamwekea tena winga mwingine, nyuma tena unawekea kina Kibuta ambao wanapenda kushambulia kuliko kuzuia. Nadhani huo ndo mtego ambao alikuwa ameingia Maxime. Na bila kumpongeza Daudi Milandu, hawa walikuwa wanapoteana hata chuma 10 leo. Mimi nilikuwa uwanjani nilikuwa naona Daudi Milandu amezima mashambulizi karibu 3 mpaka 4 mpaka 5 ya Simba kipindi cha kwanza. Amecheza vizuri sana. Kwa hiyo katika kitu ambacho Maxime ameepukana na aibu kubwa zaidi aliyoipata leo ni kumwanzisha Daudi Milandu. Kuna mechi ambazo haanzi, lakini leo alifaulu wapo, lakini alifeli kwenye system nzima ya timu. Unajua Simba wanaongoza goli 2, goli 3. Nili expect Maxime atawaambia wachezaji wake wapooze mashambulizi ya Simba, wachezee mpira. Lakini Dodoma kila wakipata mpira washaangalia Popita anakimbia vipi, wanamwekea mpira. Sasa hauwezi ukashindana na Simba man to man kwenye mbio na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo nadhani Simba wamenufaika na mbinu mbovu za Maxime leo. Wameweza kupata magoli 6 na alama 3, lakini ndio vile wameoga, lakini mjini hawaendi. Kushinda 6 huko pale pale kwenye msimamo ni sawa sawa umeoga na mjini uende. Kwa hiyo tunawapongeza. Najua alama ndogo unaweza ukaiona ni ndogo, lakini kwenye mechi ambazo tumebakiza Young Africans, sioni mechi ya kuangusha alama.
Nimesikia hapa wanasimba wengi wakitambatamba hapa kwamba kwa ushindi huu na kiwango hichi bwana, sisi tunamhitaji sasa hivi kuanzia muda wote, kuanzia sasa hivi mtani.
Walikimbia mechi kwa sababu ya warm up ya dakika 45. Sidhani kama ushindi wa goli 6 unaweza kuwarudisha uwanjani. Unashinda 6 dhidi ya Dodoma Jiji, haujashinda 6 dhidi ya Azam FC, haujashinda 6 dhidi ya Young Africans. Kwa hiyo lazima we respect kidogo. Unaweza ukaja huko umeshinda 6 lakini ukababuliwa goli 3 mpaka goli 4. Kwa hiyo ni bado mapema sana kusema kwamba eti wao wanataka kucheza na sisi. Na only option, narudia tena, ya kukutana na vigagula wa Mo Dewji ni kwenye mchezo wa FA, lakini mbali na hapo hawawezi kukutana na sisi Yanga kwenye ligi. Kwa hiyo pa kuangusha alama hatupaoni wala hatutegemei kama tutaangusha alama. Pia bila kuwa mchoyo wa fadhila, sisi kama Yanga, ukiacha Simba kuwa wapinzani wetu, tunachukua fursa hii kumpongeza Kibu Denis. Tunachukua fursa hii kumpongeza Kibu Denis, mshambuliaji forward kukaa mwaka mzima na siku 113 bila kufunga goli, ilihitaji pongezi.
Hiyo kwenye ligi kuu.
Hata yeye mwenyewe nadhani amejipongeza kwa hiyo sisi kama Yanga, mashabiki wa Yanga, tunachukua muda huu kutoa pongezi kwa mchezaji Kibu Denis Prosper. Ni jambo la hovyo na ni jambo la yani ambalo la kushangaza wala halikubaliki forward kukaa msimu mzima, yani mwaka mzima. Unajua msimu unaweza kusema nilianza mwezi wa 5, ligi ikaisha mwezi wa 8. Amekaa siku 365 ambao ni mwaka mzima, na nyingine 113 Bila kufunga goli. Alikuwa ana haki ya kujisafisha na tunampongeza.
Wanasema alichokifanya ni kama amefungua kodi hivi ya tarehe 8 kilichokuwa anaenda kukifanya Benjamin Mkapa.
Hapana, amefungua kodi kwa kina nani? Nadhani sasa tunaanza kuhesabu. Ni kawaida yake, kila akifunga goli inamchukua siku zaidi ya 400 mpaka 300 kufunga goli lingine. Kwa hiyo Kibu Denis kufunga msimu huu ameshamaliza jukumu lake na magoli yake mawili, anasubiri msimu unaokuja. Ni mchezaji ambaye hana bahati kwanza ya kufunga.
Okay. Bwana, sasa kwa kiwango hichi tunaiona wapi Simba Sports Club? Tunaiona wapi Young Africans? Mtakubali mkutane nao?
Mchezo namba 184 Yanga haupo tena. Kwa hiyo tutakubali na waona wapi ni wao na mangungu wao na jaribu tena wao. Sisi kama Yanga hatukutani nao tena kwenye ligi. Only option ya kukutana na Vigagula wa Mo Dewji, narudia tena, ni kwenye FA, na FA Mai haiwezi akakimbia kwa sababu mechi itakuwa ni mkoani. Sasa kama wanaamini timu yao imeshaimarika, walete timu uwanjani. Na pia wakati natoka hapa, ndugu yangu, nimekwazika sana. Watu wa Simba wameumizwa sana na futari ya Yanga. Mashabiki ambao walienda kwenye futari ya Yanga wameoga matusi sana, wamesukumwa sana hapa. Hivi kweli futari ni kitu cha kumnyanyapaa mtu? Na uzuri Yanga hatukumnyima mtu yoyote. Tuliwaalika Simba, hata Mangungu angekuja kwenye ile futari angeshiriki. Wamekuja viongozi wa mpira Tanzania wamepata futari, wachambuzi wamepata futari, mashabiki tumepata futari. Kwa hiyo futari sio kigezo cha kuanza kunanga watu. Serious kweli unananga watu kwa sababu ya futari? Serious. Kwa hiyo ni washamba na watu ambao hawa mpira kama chuki.
Tumetoka kwenye huko.
Tumeshatoka kwenye huko. Kwa hiyo hiyo futari ambayo inaendelea kuwaumiza, tutaandaa nyingine, tutawaalika na wao watapata nafasi ya kuja.
Ahmed pale wakati anahojiwa alisema anaitaka hii ya pili, futari ya pili. Hii ya kwanza alikuwa bize bize kidogo.
Anataka futari ya pili. Basi tukiandaa tutamwalika kwa sababu bado kuna siku karibu 12 hivi za mwezi mtukufu wa Ramadhani na Kwaresma. Tutamwalika aje apate futari na mashabiki wa timu yake wapate funzo, waache kunyanyapaa watu ambao walikuja kwenye futari ya Yanga.
Kiufupi Simba wasahau kukutana na nyinyi kwenye ligi msimu huu.
Iko hivyo, mchezo namba 184 Yanga hatuutambui kama upo wala hatutaucheza, aidha kwa kupigwa, aidha ndotoni, aidha kwa kufosiwa au kwa kufanywa nini. Hatuchezi, hatutacheza wala hatuna mpango wa kucheza.
Bwana fresh.
Shukrani sana.